National Executive Board of KUPPET with this.
Ni madai ambayo wanaKUPPET waliyavalia njuga hii leo na kuukashifu vikali uongozi wa chama cha KNUT kwa kile wanachokitaja kuwa wao ni vigeugeu.
Lakini mtu ambaye anaanza kutumia jina ya KUPPET wakati anapofanya mambo mbaya, anasema tumenunuliwa na serikali, ya kwamba tunafanya kazi na TSC. Wacha tumuulize swali moja. Yeye amekuwa akitembea nchi mzima akisema Aon Minet ni baba na mama ya walimu. Sasa wakati gani amependuka leo? Akianguka anaanza kutumia jina yetu, akiamuka, akilala anakumbuka KUPPET.
Hapo jana viongozi wa KNUT wakiongozwa na katibu mkuu wao Wilson Sossion walitangaza kuwa wamegura mkataba na kampuni ya bima ya Aon Minet kwa madai kuwa ni mpango wa kusambaratisha chama chao.
They know too well with our membership and with our force, we will stage good strikes and we'll be able to fight them. Now they are manually reducing because they know in September will come out.
Let Sossion resign as a gesture of good practice that when you find yourself, you have faulted yourself, you don't start climbing even papyrus reeds. I come from the lake. Those people who are drowning can even hold what we call papyrus reeds. You continue sinking if you hold on a papyrus reed. You need a log. KUPPET is not a log in this case. He won't survive.
Wakati huo huo, KUPPET imekana kuwa wao ndio waanzilishi wa mkataba huo na kampuni ya Aon Minet, wakieleza kuwa ni wao ndio waliokwenda mahakamani kupinga kutekelezwa kwa utoaji wa bima hiyo ya afya kwa wanachama wao kwa msingi kuwa haukuwa umewekwa wazi. KUPPET inangojea uamuzi wa mahakama kuhusiana na kesi hiyo tarehe 14 mwezi huu, huku tume ya kupambana na ufisadi nchini ikifanya uchunguzi wa namna kandarasi hiyo ya shilingi bilioni 5.6 ilivyopewa kampuni ya Aon Minet.
This one we have gotten. In my mother tongue, we
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.